Hatumaanishi biashara tunauza damu. Ben Saanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha Kabendera alivyosema, Ben Saanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeuawa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, anapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Akwilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa ex-MP. Sio, umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP, ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bunge. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimeweza kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi naenda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa tarehe, nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no, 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 wait, mama yao ataweza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu nataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka Zitto, tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu Brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nasari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa. Wote wangekuwa bado wako na sisi. Power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko uko wa Iraq huko. Alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu. Nikamwomba katibu mkuu wa wote wa zamani Dr. Slaa aje. Akaahirisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu. Wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yaani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. Yaani kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka.